WemaSepetu amekerwa na habari ambayo Mange Kimambi ameiandika kupitia application yake ya Mange Kimambi app. Hii ni story ambayo ameandika kuhusu WemaSepetu na LuluDiva kwamba urafiki wao unatiliwa mashaka, sio tu wa kawaida. Nitumie lugha nyepesi kusema hivyo, nadhani sitaki kuingia sana huko ndani kuhusiana na hicho ambacho amekiandika, lakini kiufupi ni kwamba ameandika kuhusiana na namna ambavyo urafiki wa LuluDiva na WemaSepetu sio tu wa kawaida kama msichana na msichana mwenzake, na akasema kwamba ama ameandika kuwa WemaSepetu sasa hivi inadaiwa kuwa anaishi kwa LuluDiva. Sasa hiki ni kitu ambacho Wema kimemkera sana na kuamua kuja kumchana Mange Kimambi kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ameandika kwamba kabla ya yote mi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na ukweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much kutwa kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I am not homeless, I love men. Mimi siko hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho walai. I feel so bad. Yaani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. Guess what? It's not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno. The last I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubuli watu cause hao hao watu unaowatanish imeji zao wana familia pia jamani. It's too much bwana. Mbona mimi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. It's so painful. You should stop it bana. Back to kipindi Take a Guess. Kwa huyu hapa alikuwa anaendelea tuna maelezo yake ya kipindi chake cha Cook with WemaSepetu. Sasa haijaishia hapo. Mange naye akaamua kumjibu Wema kupitia peji yake pia ya Instagram baada ya Wema kuamua kumchana kutokana na hiki ambacho anasema hajapenda kilichoandikwa kupitia Mange Kimambi app, na Mange mwenyewe amekipromote kupitia peji yake ya Instagram. Sasa Mange amekuja anasema, ulikuwa unamsema Misa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umerithi kujihurumisha kwa watu? Akaweka emoji za kucheka. Jibu lako full nisha post kwenye app, kazi kwako. Wema akaja pia comment kwenye hii post ya Mange Kimambi, sio sifa, unaboa bwana. Na wengine wengi sana wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kureact kutokana na hiki ambacho Mange amemjibu WemaSepetu. Kuna comments nyingine pia ambazo zina trend sasa hivi mtandaoni, nilikutana nazo jana, na ilikuwa ni mwendelezo tu wa hiki ambacho Wema amemwandikia Mange Kimambi. Kwa mfano kuna hii comment moja iliandika, mtu kama mimi nimejiamulia kukaa zangu kimya in my own world na sitaki kabisa, ila unajikuta kama hivi, inauma bwana. LuluDiva naye akaja comment, na leo mimi tena jamani. So hapa Lulu naye amekuja kuingia. Kuna sehemu nyingine pia Wema amekuja kumjibu LuluDiva kwamba sema my own, this is too much. Haya mimi ndo nimeenda kuandikwa nimehamia kwako jamani ye. Na kaa Mbweni Oceanic, mbona imekuwa too much sasa? Mange dada yangu unatuharibia sana ise. Hapa mtu ukisema unashtaki si kuna haki jamani? Proof unayo mpaka kwenda kuandika. Ametumia neno zito hapa mbele, vinawaka moto, it's too much. Sasa huo moto wewe uliuona wapi unawaka? Au kwa kuwa watu tumekaa kimya unaona tunapenda? You are the biggest cyberbully walai, na sio kitu kizuri, unavuka mipaka sana bwana, and it hurts. So hizi ni comments za WemaSepetu lakini pia LuluDiva, ikiwa ni mwendelezo wa haya ambayo wanayajibu baada ya Mange kuandika na kuwapa shutuma nzito kwamba yeye na LuluDiva sasa hivi wanaishi pamoja na kuna huo urafiki ambao sio wa kawaida, au sio? Na mashabiki pia naona wamekuja kumshambulia sana Mange Kimambi, ikiwa tu ni sehemu ya kumtetea mtu wao ambaye wanampenda. Anyway, uona mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa nyingine kila wakati.